Habari, nikualike katika kipindi chetu cha Funguo za Ufalme. Katika kipindi hiki tutaangalia mambo kadha kadha ambayo yanatukabili katika maisha yetu, kwamba kila mwanadamu kuna maswali ambayo anayo kwa habari ya imani, kwa habari ya maisha haya ya ulimwengu. Lakini kupitia kipindi hiki tutakuunganisha na watumishi mbalimbali ambao watatusaidia kuweza kutatua maswali ambayo yanatukabili, ambayo majibu yao yatakuwa ni funguo ambazo zitatuwezesha kuweza kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Yamkini umekwama sehemu na unajiuliza maswali mbalimbali kwamba kwa nini niko hapa? Kwa nini siwezi kutoka mahali hapa? Kupitia kipindi hiki tutakuunganisha na watumishi mbalimbali wa Mungu ambao wataweza kujibu mada mbalimbali ambazo zitawekwa mbele yetu kupitia maswali ambayo tunayapokea kutoka kwako. Nikukaribishe sana, na kupitia ukurasa huu unaweza ukanitumia maswali ambayo yamkini umekuwa ukiyafikiria kwa habari ya imani au kwa habari ya kile ambacho nakipitia. Mungu anafikiria nini kwa habari ya kile ambacho nakipitia? Na je, nipiteje katika hali hii? Hali hii nilionayo ninawezaje kutoka mahali hapa? Na Mungu anatuahidi majibu ya maswali yetu ambayo yatatutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine.
Oh. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, oh, nakupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, oh, nakupenda, nakupenda, ninakupenda, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda, ninakupenda, ninakupenda, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda wewe, maana wewe ulinipenda kwanza, ukakubali kuja kwa ajili yangu, nakupenda.
Yuko ndugu ambaye anamwamini Yesu Kristo, amesikia injili, amemwamini Yesu Kristo. Na kwa kumwamini Yesu Kristo bado amekuwa hana ujasiri wa kusema kwamba mimi Nimeokolewa kwa sababu ya ile kazi ambayo anaifanya, kwamba anafanya kazi ambayo kanisa inaitafsiri kwamba kazi hiyo sio kazi njema, kwa sababu anafanya kazi ya kuuza vileo, na kanisani kuna mafundisho ambayo yanapinga utumiaji wa vileo. Sasa amekuwa akiwa ana mvutano wa ndani kwamba hivi mimi Mungu ananikubali kwa jinsi nilivyo. Ndio maana hata akiulizwa kwamba hivi wewe umeokolewa, anakuwa hana majibu ya moja kwa moja kwamba kwa ujasiri kwamba mimi nimeokolewa, kwa sababu ya ile kazi anayoifanya. Sasa mtu namna hiyo amefikiria kwamba pengine atapata kazi nyingine, ataacha, lakini bado amekuwa hajaona fursa nyingine ambayo anaweza ika replace ile kazi ambayo anaifanya. Sasa amekuwa akikimbizana huku na huku kwa maana ya kwamba kutokuwa karibu na kundi kwa sababu ya kuepuka wapendwa wenzake, ili kwamba wasije wakamuuliza kwa habari ya ile kazi anayoifanya au wasije wakamshauri aache. Sasa amekuwa katika hilo iko kifungo kwamba bado anakuwa hana uhakika na wokovu wake. Wewe kama mtumishi ambaye Mungu amekuweka kulichunga kundi, mtu wa namna hiyo tunamsaidiaje kama kanisa?
Ninashukuru kwa swali zuri hili. Huyu mtu cha kwanza ambacho nitakuwa akifahamu, kwa hiyo mimi ningemshauri, cha kwanza kabisa ni kwamba hana hatia. Yeye ni mwana wa Mungu, amezaliwa mara ya pili, ameokolewa. Kitabu cha Warumi mlango wa 8 anasema wazi. Kitabu cha Warumi mlango wa 8 inasema wazi kwamba mstari wa kwanza, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru baina ya sheria ya dhambi na mauti. Huyu mtu ameokolewa, huyu mtu hana hukumu tena. Anatakiwa afahamu cha kwanza. Lakini cha pili ambacho ningemshauri, akae karibu na mchungaji wake amuulize. Lakini pia mchungaji ambaye ana hekima hawezi kumshauri aachane na kazi yake moja kwa moja. Atajua atakao mshauri kwamba namna ya kuenda katika hekima, alafu mwishowe kadri anapoendelea kukua atafika wakati mzuri kabisa atajua kwamba hichi kinachokifanya sio mapenzi ya Mungu. Unajua Biblia inasema, Paulo alisema kwenye Warumi mlango wa kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mstari wa 15 pale Paulo akasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Anasema mstari wa 17, kwa sababu hiyo msio wajinga. Yaani muamini ameitwa kutokuwa mjinga. Anasema bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu au mapenzi ya Bwana. Tafsiri yake ni kwamba mtu yote ambaye ameshamwamini, baada tu ya kumwamini Yesu ajue kwamba amekombolewa, amenunuliwa, yeye sio mali yake, ajimiliki tena mwenyewe. Ni mali ya Kristo. Kama ni mali ya Kristo, anapaswa sasa atafute anachotaka Kristo, anachopenda Kristo, mapenzi ya Bwana wake ni nini. Kwa hiyo huko katika kutafuta mapenzi ya Bwana wake ndio tunaita ukuaji wa kiroho. Maana yake atalelewa, ambao sasa ndio tumesema kwamba changamoto kubwa kama mlezi hana, maana yake hata malezi itakuwa ni ngumu kukua. Kwa maana yake itabidi alelewe, akue. Anapoanza kukua, ule ukuaji wake utamsababisha moja kwa moja kujua mapenzi ya Bwana wake ni yapi na atakuwa tayari kuyafanya. Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 6 kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili. Anasema utamtumikia, utampenda huyu, utamchukia huyu. Akasema tena, akaweka wazi, akasema hamwezi mkamtumikia Mungu na mali, akimaanisha kwamba kuitwa kumwamini Yesu ni kwamba Bwana Yesu, tunasema kuokoka maana yake nini? Kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana maana yake ni kwamba anayemiliki maisha yako, anayetawala maisha yako. Sasa kama umeamini kwamba amekuokoa na dhambi, kwa nini usiamini kwamba anaweza kukuokoa kutoka kwenye hilo jambo hilo labda umaskini na vitu kama hivyo, kwamba unaweza akakutoa katika hiyo hali ya kutokuwa na kipato au kutokuwa na kipato ambacho kinapendeza, ukapata idea nyingine nzuri tu, ukafanya kitu kingine kizuri.
Swali lingine ni kwamba amekuwa akifikiri kwa habari ya sadaka ambayo anaitoa, kwamba sadaka ambayo anaitoa bado pia imekuwa ikimpa kasi kwamba hivi ni sadaka ambayo inakubalika, kwamba ninafanya kazi ambayo kanisani tunasema ni kazi ambayo sio kazi njema, sio kazi njema. Alafu ninakuja ninatoa sadaka. Sadaka hii ni sadaka ambayo inakubalika mbele za Mungu, kwa sababu nafanya kazi ambayo pengine tunasema sio kazi ambayo ni kazi ambayo ni ambayo ina utukufu wa Mungu, kwamba nafanya kazi ambayo pengine inasababisha watu walewe. Sasa kazi ya namna hiyo, amepata fedha, anakwenda kutoa sadaka. Je, unafikiri sadaka anayotoa ni sadaka ambayo inakubalika mbele za Mungu kulingana na neno la Mungu au kulingana na uthibitisho wa maandiko?
Okay. Sadaka inayokubalika. Sawa kabisa. Ni swali zuri nayo. Na unajua iko hivi, sadaka katika Agano la Kale na Agano Jipya ni vitu viwili tofauti, vimekuja tofauti kabisa. Namna ya utoaji sadaka kwenye Agano Jipya umekaa kiibada zaidi. Yaani kwamba Ni muunganiko au mjumuisho wa maisha ya mwamini anavyoishi, mwenendo wake mzima ule ndio tunaita ibada. Sasa kwa hiyo sadaka ni katukio kadogo sana ambako ndani ya ule mchakato wa ibada ya mwamini. Ukicheki vizuri maandiko, kwa mfano kitabu cha Warumi mlango wa 12 kuanzia mstari ule wa kwanza. Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Asema ndiyo ibada yenu yenye maana. Unaona? Mstari unaofuatia akaanza kuelezea namna ambavyo tunatakiwa tuenende kama waamini. Ibada yetu ni nini? Anasema wala msifuatie namna ya dunia hii, bali mgeuze kufanya upya nia zenu. Akionyesha mwenendo wetu unapaswa kutokea kwenye nia ambazo hizo nia zinabadilishwaje? Tunasema anasema pasa kufanya upya nia zenu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana yake anachokitoa huyu muamini kama sadaka ni sehemu ndogo sana ya mwenendo wake, ita display mwenendo wake ulivyo katika kwa waamini wengine. Sababu najua ukuaji wa kiroho, maana ya ukuaji wa kiroho ni nini? Ni mwenendo wote, yani ni mjumla ya maisha ya muamini ule tunasema mwenendo wa upendo kwa wengine na kwa Mungu. Sasa ndio Mungu hahitaji matendo yetu au mwenendo wetu ila justify kwamba sisi tumemwamini. Sisi tumemwamini, tumeshamwamini. Changamoto inakuja kwa ndugu. Unaona? Ndugu. Sasa akisema kwamba anatoa sadaka alafu anafanya kitu kingine, tunarudi kule kwenye swali la pili, kile swali la kwanza kwamba bado hajaelewa mapenzi ya Bwana wake, kwa sababu Mungu anachokitaka kwetu ni nini? Kwenye kitabu cha, angalia pia, labda nielezee kidogo tena kwenye maandiko. Ukicheki kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 12, 13, sorry, mstari kuanzia ule wa 15, Waebrania 13:15, anasema basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima. Amerudia kama kule anasema dhabihu, tu neno dhabihu. Dhabihu maana yake ni sadaka ya kuteketezwa ambayo kimsingi haiongelea habari ya kile unachokitoa, ile inaongelea kujitoa wewe kama wewe kwanza. Alafu akasema hivi, yaani anasema tumpe Mungu dhabihu za sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Hiyo kuungama hapo, neno confession kwa neno la asili neno homologia ambayo inamaanisha kukubali. Na hiyo kukubali maana yake ni ile kuishi maisha ambayo, kwa mfano unaposema unamkiri Yesu, kumkiri Yesu sio kusema kwa kinywa. Kumkiri Yesu maana yake ni the way unavyo display maisha yako ya kuonyesha umekubali katika imani, lakini pia jambo la pili ambalo linafuatia ambalo linaonyesha sasa ukuaji ni kuanza kuishi ule mwenendo wa Kristo. Sasa anasema hivi, lakini msisahau kutenda mema, angalia, na kushirikiana, maana sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu. Akimaanisha kwamba ni kama nilivyotangulia kusema, mwenendo wake kwa ujumla ndio utakuwa sadaka. Kwa hiyo kama atakuwa na sadaka anataka kuitoa, lakini anafanya kazi ambayo haimpendezi Mungu kwa kulingana na perception za watu au ndio ukweli wa Biblia, either hivyo viwili, vitu viwili, yani kama iwe ni kwa ajili ni mentality yake tu au ni kweli haimpendezi Mungu, haiwezi kuwa ni sadaka ambayo ina maana kwa Mungu, kwa sababu Mungu Mungu akupokei wewe, yani haangalii sadaka yako kama kitu ambacho kina uhusiano wake wewe na yeye. Yani kwamba sadaka kwenye Agano Jipya sio kitu ambacho kina kuwa ni sababu kwamba unaleta kwa Mungu ili kwamba Mungu akubariki au Mungu akutengeneza uhusiano wako na Mungu. Ni mwenendo wako tu kuonyesha kwamba kama wewe kwanza umeshajitoa kwa Mungu na unamtumikia, maana yake ni kwamba vitu vyako vyote pia ni mali yake.
Maisha ni safari na sote tuwasafiri. Katika safari hii twakutana na mabonde na kuipanda milima. Zaidi ya hayo yote, tunakutana na milango tunayopaswa kuifungua. Pale nilipokwama, sikusita kuuliza, hivi je, ni kwa nini nimekwama hapa na ni njia gani itanitoa hapa? Na hizi ni funguo za ufalme.